DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati. Hapa Ujerumani ni saa 10 kamili. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Babu Abdalla. Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Wagombea wa urais nchini Kongo watoa ahadi chungu nzima kuelekea uchaguzi mkuu kesho Jumatano. Kura ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kusitisha mapigano ukanda wa Gaza yaahirishwa. Na zaidi ya watu 100 wapoteza maisha baada ya tetemeko la ardhi kupiga eneo la kaskazini magharibi mwa China. Habari kamili. Kinshasa. Wagombea wa urais nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametoa ahadi chungu nzima kuelekea uchaguzi wa kesho Jumatano, baada ya muda wa kufanya kampeni kukamilika rasmi jana katika taifa hilo la Afrika ya Kati lenye idadi ya watu wapatao milioni 100. Ikiwa imesalia siku moja tu kwa uchaguzi huo kufanyika, tayari wagombea kadhaa wa urais wamejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kuwaacha wagombea 18 akiwemo rais wa sasa Felix Tshisekedi wakiwania nafasi hiyo ya juu. Raia milioni 44 wa Kongo wamejiandikisha kama wapiga kura katika uchaguzi wa kesho wa urais, bunge na udiwani. Wagombea wote wa urais wameahidi kumaliza vita na machafuko ya muda mrefu katika eneo la mashariki mwa Kongo. Rais Felix Tshisekedi amesema iwapo atachaguliwa kwa muhula wa pili ataliimarisha jeshi la nchi hiyo, wakati Moise Katumbi akiahidi kuongeza maradufu idadi ya wanajeshi na kupandisha mishahara yao. Kwa upande wake, Martin Fayulu ameeleza kuwa atavunja uhusiano wa kidiplomasia na nchi jirani ya Rwanda endapo atachaguliwa kuwa rais, huku Denis Mukwege akiahidi kubadili mfumo mzima wa usalama. Washington. Kura ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kusitisha mapigano yanayoendelea katika ukanda wa Gaza imeahirishwa kutokana na mazungumzo yanayoendelea juu ya maneno sahihi yanayofaa kutumika kwenye rasimu ya azimio hilo. Mataifa ya Kiarabu yaliyowasilisha kura hiyo wanaitazama hatua hiyo kama ushahidi kwamba Marekani inazidi kukosa subra na mwenendo wa Israel katika ukanda wa Gaza. Kura hiyo ilipaswa kufanyika jana saa 11 alasiri mjini New York, lakini imesogezwa mbele hadi leo. Hata hivyo, badala ya kupinga tu azimio hilo moja kwa moja kama ilivyofanya awali, vyanzo vimeeleza kuwa Marekani huenda ikakubali kusimamishwa kwa mapigano ukanda wa Gaza. Gaza. Kundi la wanamgambo la Hamas limetoa video ya mateka watatu wazee wanaodai kuwa Israel imewatelekeza na kuomba waachiliwe huru mara moja. Wazee hao wametambuliwa kuwa wakazi wa kijiji cha Nir Oz kilichoko karibu na mpaka wa Israel na Gaza na ambao walichukuliwa mateka na kundi la Hamas mnamo Oktoba 7. Wake wa watatu hao ambao pia walikuwa wamechukuliwa mateka wameachiliwa. Akizungumza kwenye video hiyo, mmoja wa wazee hao ameeleza kuwa wote wanaugua magonjwa sugu na wametoa wito wa usaidizi. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema video hiyo inaonyesha ukatili wa Hamas dhidi ya wazee wasiokuwa na hatia na ambao wanahitaji matibabu. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Beijing. Watu 111 wamekufa na wengine zaidi ya 230 wamejeruhiwa.
Kufuatia tetemeko la ardhi lililopiga eneo la kaskazini magharibi mwa China la Gansu Giang usiku wa kuamkia leo. Kituo cha Ulaya cha kufuatilia mitikisiko ya ardhi duniani EMSC kimesema tetemeko hilo la ardhi lilikuwa la ukubwa wa 6.1 katika kipimo cha Richter. Kituo hicho kimeendelea kueleza kuwa tetemeko hilo lilikuwa na kina cha kilomita 35 huku kitovu chake kikiwa kilomita 102 eneo la kusini magharibi mwa mji wa Lanzhou. Shirika la habari la serikali Xinhua limeripoti kuwa tume ya kitaifa ya China ya kukabiliana na majanga pamoja na wizara ya usimamizi wa dharura imeanzisha mpango wa mwitikio wa dharura wa kiwango cha 4 kufuatia zilzala hiyo. Tayari timu maalum imetumwa katika maeneo yaliyoathirika na tetemeko hilo la ardhi ili kutathmini athari zilizojitokeza na kutoa mwongozo wa zoezi la uokoaji na kupeleka misaada. Khartoum. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema watu wapatao 300,000 wamelikimbia jimbo la El Gezira nchini Sudan tangu Disemba 15 kufuatia mapigano kati ya vikosi vya msaada wa dharura RSF na jeshi la nchi hiyo. Vikosi vya RSF ambavyo vinapambana na jeshi la Sudan kwa muda wa miezi 8 sasa vimekuwa vikiukaribia mji mkuu wa jimbo hilo Wad Madani. Mashuhuda wameliambia shirika la habari la AFP kuwa wapiganaji wa RSF wamefanikiwa kuingia Wad Madani jana Jumatatu. Wameongeza kuwa RSF imechukua udhibiti wa makao makuu ya jeshi, kituo cha polisi na hospitali baada ya mapigano yaliyodumu kwa saa moja katika mji huo. Washington. Finland imetia saini makubaliano ya kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na Marekani ikisema inaona tishio la muda mrefu kutoka kwa Urusi, siku moja tu baada ya Rais Vladimir Putin kuionya Finland kwamba huenda ikapata matatizo yasiyojulikana kufuatia uamuzi wake wa kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.